Of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Baby Mary, shabiki na mwanachama wa Simba akiwa katika hapo uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere akitoka kufanya jukumu lake la kwanza kama mwanachama kufanya kupigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club. Baby Mary, mambo?
Safi, kwema.
Shwari?
Shwari kabisa.
Bwana, hongereni kwa kuweza kumaliza jambo salama, jambo lilikuwa zito sana.
Sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumekamilisha. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa sababu unaona watu walikuwa wengi, mambo yalikuwa ni mengi, yani tafarani. Lakini mpaka sasa tumemaliza, tunamshukuru Mungu. Tunachosubiri sasa ni matokeo.
Nini ulikipenda zaidi kwenye mkutano wa leo?
Mengi tumependezwa nayo kwa sababu pia ni swala kubwa lilikuwa ni la uchaguzi mkuu. Tulikuwa tunahitaji viongozi wapya, yani mabadiliko katika uongozi. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa kubwa kwa siku hii ya leo, ndo nilikuwa nalifurahia kwa siku hii ya leo.
Sawa, tumeona vitu vingi, lakini moja story kubwa kumuona Cesar Manzoki pamoja na kocha Ibenge. Manzoki amezungumza leo. Yeye ni Simba na anapenda Simba, hawezi kwenda kucheza timu inovaa jezi ya nyoka nyoka. Kwanza mmejisikiaje baada ya kuzungumza?
Sisi kama wanachama na mashabiki wa Simba tumempokea kama mgeni tu amekuja kutembelea klabu yetu ya Simba. Kwa sababu Manzoki ni Simba, anaipenda Simba ila sio mchezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo sisi tumelipokea kama shabiki, pia sio mwanachama, yule ni shabiki. Na pia akaipenda Simba, naamini kwa baadaye kwa sajili za mbeleni atakuja kuchezea pengine klabu ya Simba. Dirisha dogo limefungwa, hatujaona saini ya Manzoki. Kwa hiyo sisi tumempokea kama shabiki mwenzetu anaipenda Simba. Maybe kwa sababu ni mchezaji kwa baadaye na alitajwa sana na Simba Sports. Kwa hiyo naamini kwa baadaye anaweza akaja kuitumikia Simba. Kwa hiyo na sisi tumempokea kama mgeni kwetu, ameipenda klabu yetu. Na hata baadaye akija kuchezea na mimi atakuja kuchezea kwa mapenzi yaliokuwa mazuri zaidi. Lakini hatuna kingine cha kukiongeza kwamba ni mchezaji au ni mchezaji wetu wa baadaye au anajua uongozi wa Simba Sports. Sisi kama mashabiki tunajua ni mgeni kaja kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports kwa sababu anaipenda Simba.
Amesema hawezi kuchezea timu inavaa jezi ya nyoka nyoka.
Yeah, amesema hawezi kuchezea timu kwa sababu Tanzania Simba Sports ndio timu kubwa. Wewe mwenyewe unatambua hilo. Na ndio maana hata Manzoki ameona kwamba club pekee pendwa hapa Tanzania ni Simba Sports. Na ndio maana kaja kwenye mkutano mkuu wa Simba ambapo ni klabu yenye ndoto anayoitamani aje kuichezea siku yoyote. Na hata ikitokea amesema Afrika, timu ya kuchezea Afrika ni Simba Sports. Hawezi kuchezea timu yenye jezi za nyoka nyoka. Kwa hiyo mimi nafikiri wewe mwenyewe umeelewa. Kwa kiundani zaidi au in deep ni kwamba Manzoki kiufupi anaipenda Simba na hata akija kucheza Simba atakuwa tayari ana mapenzi ndani yake. Kwa hiyo atafanyia makubwa pia.
Watu wanasema ni mchezaji wa uchaguzi, mmelipa kama walivyofanya kwao kwa Bigirima.
Mimi nafikiri sio mchezaji wa uchaguzi kwa sababu Manzoki hajasajiliwa Simba. Manzoki kaja kama kipenzi cha Simba na amekuja kama mgeni kwenye mkutano mkuu wa leo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukipokea kama walivyofanya wao. Tunakipokea kitofauti. Tumepokea tu kwamba ni shabiki mwenzetu, anaipenda klabu yetu na sio mwanachama, yule ni shabiki. Lakini pia ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi kwa kesho au kesho kutwa akipata nafasi ya kuchezea Simba, ni klabu pia ambayo anatamani kuifanyia kazi kwa mafanikio yake yeye na mafanikio ya sisi pia wana Simba kwa ujumla.
Una nini la kuambia wana Simba ambao sasa hivi watu wanaona kama boli alitembei vizuri hivi?
Mimi naamini boli linatembea, mwenyewe umeona, japo tuna majeruhi Moses Phiri ndo tunakosa kupiga saluti. Lakini na imani anarejea, si muda mrefu sana anarejea katika kikosi. Tuweke subira, wachezaji wote ni wazuri, wanapambania timu. Kikubwa subira na kuiombea pia timu yetu. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kila hatua kwetu huwaga ni dua. Tunahitaji pointi 3 katika kila mchezo ulioko mbele yetu. Si katika mashindano ya ligi tu kuu ya NBC Tanzania bara, bali katika Azam Sports Federation na Klabu Bingwa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mashabiki tupige makonde, tupe support timu yetu. Simba ni ya kwetu, sisi ndo mashabiki wa kupambania Simba yetu. Tunapowabeza tunakatisha tamaa kwa sababu wale nao ni wanadamu kama sisi. Kuna siku mtu haamki vizuri. Leo anakuwa bora, kesho anashindwa kuwa bora katika kiwango chake. Lakini yote kwa yote ni kuhamasisha wafanye mazoezi kwa bidii zaidi waweze kurejea katika fomu.
Mwezi wa pili hapa tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kesho kuna watu wanazindua jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Simba tumewazoea nyinyi, kila mashindano mnakuwa mna jezi, lakini mko kama mmepoa vile. Kwa hiyo kama kuna watu wanaenda kuchukua nafasi yenu wanazindua jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, una nini la kuzungumza?
Hapana, hatujapoa. Kesho wenzetu wanaenda. Unajua wale ni wageni katika hivi vitu. Kuingia makundi kwa inakuwa kama historia. Kwa lazima wafanye vitu kwa haraka haraka. Simba Sports Club kubwa, naamini msimu huu tunaenda kuzindua pia jezi ya Klabu Bingwa Afrika. Hii ni kawaida yetu sisi. Ni kwamba tu ilikuwa ni swala la muda. Mechi bado hatujaanza hata mechi ya kwanza ya Klabu Bingwa Afrika. Na sisi kama mashabiki tushamaliza. Yaani leo ndo mara ya mwisho mwisho kutumia hizi jezi kwa ajili ya mitoko ya ki-out kama hivi kwenye mkutano mkuu, kwenye nini. Tunakuja na uzi wa Klabu Bingwa Afrika na mimi tajiri Vunja Bei haya anayaona na anayasikia. Waga kazi yake ni utulivu na kuleta kazi tu mjini. Kwa hiyo waache wazindue. Watu watavaa, wataenda kwenye mashindano afu kombe nani ushiriki wao na kwetu ni vitu viwili tofauti. Pale kuna Azam Sports, alafu pia kuna klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Wale washiriki FA, si nashiriki klabu bingwa. Kwa hiyo kuna kitu kidogo lazima ukiwa unaingia kwenye haya mashindano mara moja moja lazima uwe na munkari. Msimu uliopita walizindua kwa pamoja mwanzo wa msimu jezi zote, walikuwa na jezi takribani aina 6 mpaka na za klabu bingwa na za Azam Sports Federation na nini, lakini mwisho wa siku ile jezi hawakuitumia. Kwa hiyo msimu huu acha wafurahie, ni wakati wao sasa.
Unaamini magorofa atajirudia?
Yanaweza akajirudia, ni swala la muda tu.
Bwana Viveri, niseme asante bwana.
Thank you.
Saluti.